Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, tuko hapa kwa ajili ya kukuletea kile ambacho kilichokuwa bora kabisa muda huu. Kama unavyoona sura za Waislamu zimekuwa na taradad, zimefuana ama zimekuwa na sura yenye nuru na tabasam kwa ajili tu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ikiwa ni katika yale maazimisho ya sikukuu ya Idi ambako Waislamu hapa wanaazimisha mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Namtumbo. Asubuhi tulikuwa pale Songea, leo tuko muda huu tupo hapa Namtumbo. Nyuma ya kamera bila kusahau Muhammad Pango, mimi naweza nikamuita director wangu ambaye unaona mwanzo mwisho matukio mazuri, na langu jina ni Ramadhani na kuletea kile ambacho kilichokuwa bora. Muda huu bingwa msomaji wa Qur'an Sheikh Hassan Shah ndiye ambaye anasoma fihubio kama unavyoisikia kwa mbali. Mimi na wewe tunataka tutingishe kichwa kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikuache ili uweze kusikia kile ambacho kilichokuwa bora, lakini pia kuna matukio mbalimbali ambayo Waislamu watafanyiwa hapa kwa ajili tu ya kuwa katika pamoja. Wametolewa kule ambako labda wangekuwa katika majambo mabaya, labda kwenye mziki, labda kwenye mambo ya ajabu, lakini Waislamu wamekusanyika hapa kwa ajili tu ya kuweza kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikuache kusikiliza, naye baadaye tutazungumza na Waislamu inshallah.
Ahlan wa sahlan alayka ya Habib Allah, ahlan wa sahlan alayka ya Habib Allah. صلى الإله على محمد والآل كلهم وسلم. اللهم صل على محمد
يا ربي صل عليه وسلم.
الله صلى الله على محمد وعلى أصحابه وسلم. اللهم صل
على
محمد يا ربي صل
عليه وسلم.
Allah tumwamkalamu ameshatikini nuru ya dhilamu khair albashari. Allahumma salli
ala Muhammad
ya Rabbi salli
alayhi wasallam.
Atozawa Bwana mfano Rasuli, twampenda sana Abal Batuli. Allahumma salli Muhammad ya Rabbi salli alayhi.
ala
Allah na wetu wazazi Rabbi warehemu, waweke makazi jannatu naimu. Allahumma salli
ala Muhammad
ya Rabbi salli alayhi salli. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi. Allah sala na salamu zende juu yake Abal Qasimu na jamaa zake. Allahumma salli
ala Muhammad
ya Rabbi salli sallallahu ala Muhammad. Tumsaleni Mtume Muhammadi.
Tumsoleni Mtume Muhammadi. Tumsoleni Mtume Muhammadi. Sallallahu ala Muhammadi. Huwa sayyidul hadi al-habib Muhammad. Huwa sayyidul hadi al-hadi al-habib Muhammad. Habibu, habibu hadi Habibu Muhammad, Habibu Muhammad, lahu rifatun amma al-anam maulaha. Habibu Muhammad, Habibu, Habibu Muhammad, Habibu, Habibu, lahu rifatun amma al-anam ulaha, amma al-anam maulaha. Habibu, Habibu Muhammad, Habibu, Habibu Muhammad, Habibu Muhammad, Habibu Muhammad. Tumsalini Mtume Muhammad.
Kama unasema mimi alau nina upeo kidogo wa dini kwenye maswali mepesi mepesi, tena ni jepesi mno. Usifikirie kwamba tumekuja hapa kukomoana, ni jepesi mno. Naomba kina mama wawili sasa ndo tunakwenda kwenye kuchangamsha ubongo wetu. Madaftari matatu, kalamu tatu, kalamu za kukaa tatu. Asimame wa kwanza, mama yule pale. Takbir, takbir! Leo ni siku ya Idi, hebu mpe kwanza pipi kidogo achangamshe kinywa kabla bado mambo yajawa mazito. Mpe kwanza pipi hata mbili, mpe ya matunda, mpe na hiyo pipi hizo za tofi, achangamshe kwanza kinywa kabla mambo hayajawa marefu marefu. Haraka haraka, tunataka watu wachangamke. Kimbembe kinakuja kwenye maswali. Peleka pipi pale achangamke kwanza wakati anaulizwa hilo swali. Haya, twende haraka haraka, twende haraka haraka. Ziko wapi? Zile nyingine ziko wapi? Na pipi zile zishafunguliwa tayari, mfuko mmoja. Huko walimaliza, sio? Haya, twende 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 twende. Tayari, haya, mpe moja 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 haraka haraka. Wapo watu watatu tu, watu watatu tu. Watu watatu. Lete nikusaidie, watu watatu. Ehe, peleka pale.
Kama umekuja kaa hapo mama. Wote kaeni hapo wanne. Ehe, na mwanaume aongezeke mmoja kwa sababu kina mama ameongezeka mmoja. Mwanaume aongezeke mmoja. Ile mtoto wake pia anakula pipi shehe. Mpe ana mtoto yule. Ana nani?
Anaweza akasaidia swali.
Anaweza akasaidia kujibu swali. Kwani nyinyi mnamdharau yule shehe? Anaweza akasaidia kujibu swali. Haya, huyo hapo. Mpe pipi achangamke wewe. Alafu usitutishe kwa kujifanya una troti, alafu swali likija hapa tukatafutana. Simama hapo. Mikwara ikiwa mingi na swali linakuwa gumu vile vile. Unakuja na mikwara na swali linazidi uzito. Haya, swali hili la kwanza kwa heshima ya Sheikh Sharifu, naomba yeye ndo awe mfunguzi wa swali hili la kwanza. Ni swali jepesi jepesi mno. Haya, tunakwenda pale. Sheikh Sharifu, swali hilo hapo, pelekeni maiki Sheikh Sharifu. Peleka maiki kwa Sheikh Sharifu, imefika eh? Anaomba uulize swali sasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Naam, tunaanza barnamiji yetu ya maswali, na mimi nimepewa fursa ya kufungua swali. Maiki inaanza kwa mwanamume au kwa mwanamama? Anaanza mama, aanze mama hapo na watoto wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume, swali sasa la kuja, Mtume alikuwa na watoto wangapi? Mtume alikuwa na watoto wangapi? Mpe maiki mama.
Mtume hakuwa na watoto.
Aya.
Mama yetu wa kwanza amejibu, kunja ngumi, tumpigie takbira. Tunampigia takbira kwa ajili ya nini? Anasema mtume hakuwa na mtoto. Amesogea kidogo, anakaribia kupatia kidogo. Mama yetu, peleka kwa mama wa pili swali hilo hilo kabla hatujatoa hukumu hapo.
Makana Muhammad aba.
Mtume alikuwa na watoto wangapi?
Sijajua kama alikuwa na watoto wangapi, namjua alikuwa na mtoto Bi Fatima.
Hajajua kama alikuwa na watoto wangapi, lakini anachojua alikuwa na mtoto anaitwa Bi Fatma. Peleka kwa mama watatu.
Alikuwa na watoto wanne.
Anasema Mtume Muhammad alikuwa na watoto wanne. Taratibu. Sehemu ya kwanza ya swali limeulizwa Mtume alikuwa na watoto wangapi? Kipengele hichi kililetwa kwa ajili ya kina mama. Kina mama wote mmekosa, nendeni mkakae. Kama pipi mshapata, kapumzikeni, mmekosa. Majibu yatakuja mwisho. Zawadi zinakwenda kwa wanaume. Wanaume, sikilizeni swali lenu hapo hapo. Tulieni.
Sallallahu ala Muhammadi. Naam, kwa kina mama wao jawabu la swali hili wamelishindwa, au wengine wamejaribu, lakini kwenye mtihani kuna kufaulu na kufeli. Kwa mujibu wa mapokezi ya aina mbalimbali ya hadithi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa na watoto saba. Jawabu, watoto ni saba. Sasa tunakwenda katika swali B kwa kina baba hapo, hao watoto saba, man wa man, nani na nani, yani majina yao. Tayib,
Sema la ilaha illa Allah. Mambo yanazidi kunoga katika uwanja wa Taifa. Mtume alikuwa na watoto saba. Sasa swali B, majina ya watoto saba wa Mtume ni nani na nani?
Naona wale waliokuwa wanarukaruka wanatroti sasa wametulia kama maji mtungini. Kumekuja peleka maiki. Yule aliyetangulia mwanzo wa kwanza, yule aliyetangulia wa kwanza, mpe maiki. Taja majina saba ya watoto saba wa Mtume. Swali jepesi kabisa hili. Wa kwanza, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Namba moja,
Jamani, kuogopa dhambi, naogopa dhambi, mwisho nitataja watu ambao si Fatma wa kwanza.
Fatma wa kwanza. Mwingine
Jamani, naogopa nitadanganya. Naogopa nitadanganya.
sema la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Haya, rudisha maiki. Bwana anasema kuogopa dhambi na anaogopa dhambi, lakini amefanikiwa kumtaja mtoto mmoja anaitwa Fatma, sawa na mama yetu kule, na amejiondoa kwenye kinyang'anyiro, wala hakutaka kujua kama ameshinda au ameshindwa, amekwenda zake kupumzika. Mpe maiki na yule alibakia. Karibu baba.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watoto saba.
Majina yao
Wa kwanza ambaye anafahamika sana, waandishi wengi wamemtaja katika vitabu, ni Bi Fatuma binti Muhammad.
ndio radhiallahu anha.
Lakini katika upeo wangu mimi,
Ndio
sasa mnacheka tena sasa, ninayemfahamu mimi ni huyo huyo Fatuma.
sema la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Usiondoke bwana, rudi pale. Naomba wewe bwana rudi. Kila mama watatu waliokuja mwanzo warudi hapa, wale waliokuja kujibu swali warudi hapa. Tunafanya tafsiri kidogo hapo, tutarudisha kwa shehe. Wale kina mama wote watatu waliokuja hapa, naomba warudi, tumalize hili swali la kwanza, tumalize kwa pamoja. Nyote watatu mliokuja hapa, njooni tumalize hili swali kwa pamoja. Tunaomba wote tusikilizane. Jibu la mwanzo limetoka, linasema Mtume alikuwa na watoto wangapi? Wangapi? Sasa sisi huku tunataja majina matatu ya watoto wa Mtume, au tunataja majina manne ya watoto wa Mtume. Hizi zawadi lazima ziondoke, yatabaki mawili tu ambayo hatujataja, itabidi wa mabwana wayataje hayo mawili tu. Kina mama mlipotoka kule, najua kuna watu washakuambieni tayari na mshawajua, mnaweza kutaja hata watano. Sisi tunataja watano, nyinyi mtataja wawili, au tutaje watatu, wanne, sitaje wanne, wao wabakie na majina matatu. Sawa, tunarahisisha hii zawadi, lazima iende.
Anza na Fatima ambayo ilishatajwa.
Kwanza kuna huyo huyo mliomtaja anaitwa Fatma, huyo piga ua.
Hao wa kike, mimi nataja hao wa kike wote.
Alafu wa mwisho kabisa anaitwa Ibrahim, wa mwisho kabisa ambaye hakuzaliwa na mama Khadija anaitwa Ibrahim. Lakini pale katikati kuna mwingine anaitwa Ruqayya wa kike huyo. Sasa wanne mwingine tunamtaja tena anaitwa Ummu Kulthum wa kike huyo. Nataja tena na wa kike atakuwa watano, alafu nyinyi mtataja wanaume wawili waliobakia. Kuna mwingine anaitwa Zainab. Wangapi hao? Kwa hiyo kuna Ummu Kulthum, kuna Fatma, kuna Ruqayya, alafu kuna Ibrahim. Na nani tukamtaja? Na Zainab, au wanakuwa watano. Si ndio hivyo Sheikh King'oina?
Naam, naam, naam.
Yamebaki majina mawili, zawadi lazima ziondoke kabla hatujaleta swali.
Wataje mawili.
Haya, tajeni majina mawili yaliyobakia. Wapo mama pale achukue zawadi hizo. Mawili yaliyobakia mama.
Wa kike wa kiume?
Alibakia wanaume wawili tu, wa kike wote tushataja manne. Alikuwa na watoto wanne wa kike, watatu wa kiume. Tumetaja majina manne ya watoto wa kike na tumetaja majina jina moja la mtoto wa kiume. Sasa yamebakia majina mawili tu ya watoto wa kiume. Aha. Nani?
Lutu.
Luti. Haya, we mama, inabidi sasa unarudi unaenda kukaa moja kwa moja, awamu yako hii umemaliza. Mpe mama anaifuata. Mawili tu yamebakia katika saba.
Mimi niseme ukweli,
Usiseme ukweli.
watoto
Nenda. Haya, sawa. Haya, basi rudi kapumzike mama. Mawili tu. Eh?
Isiaka.
Isiaka.
Mwingine wa mwisho. Ataje wa mwisho. Simesema mawili. Haya. Basi mpe huyu. Taja mawili yaliyobakia ya wanaume. Tushamtaja Ibrahim tayari. Mama kataja Isaka. Mtume hakuwa na mtoto anaitwa Isaka. Hakuna. Mpe mwamba. Unamjua mmoja tu. Nani? Hashim. Mwingine?
Wa pembeni, kama kuliko wa pembeni atakayehitaji maji.
Haya, hiyo sasa imeshindikana kabisa. Nendeni mkapumzike, kwa sababu hata kujitahidi kidogo hamjajitahidi, hatuwezi hata kusema zawadi tuzigawanye. Mtume alikuwa na watoto saba, aliyekosekana katika majina tuliyotaja ni Abdullah na Qasim. Bas, Abul Qasim na Abdullah, hao ndio watoto saba wa Mtume. Wanaume walikuwa wanne, kwa maana ya Fatma, Ruqayya, Ummu Kulthum na Zainab. Wanawake walikuwa wanne, Fatma, Ruqayya, Ummu Kulthum na Zainab, hao ni wanawake, na wanaume walikuwa watatu, Abdullah ndo mkubwa wao, alafu kuna Qasim na wa mwisho anaitwa Ibrahim. Hapo tumemaliza hilo swali la kwanza. Sasa kwa sababu hiyo hizi zawadi hazitakiwi kurudi, tabidi sasa zitolewe kama swadaka, sio kwa swali lingine. Zawadi zilikuwa za swali hili, swali lingine lina zawadi nyingine, zawadi zipo za kumwaga. Sasa tunaweza tukasema likitoka swali zawadi zisitoke, ikafika mahala muda ukaisha, zawadi tukabaki nazo wenyewe hapa. Haya, Shekhe, hebu watafutie watoto hiyo madaftari matatu, kila mmoja utampa moja na kalamu yake moja na nani yake moja. Tufanye haraka haraka ziende. Wazazi wameshindwa kuchukua, basi itapata kwa watoto wenye bahati, watakuwa wamebahatisha kwa sura ya namna hiyo. Mpe kalamu moja, daftari moja, kalamu moja, daftari moja, kalamu moja, daftari moja. Tunakwenda katika awamu nyingine. Awamu hii sasa ni ya kufanya tendo, mchezo mmoja wa shabaha. Njoo Kimweli, mwalimu wa mazoezi. Huyu ndo mwalimu wa mazoezi, kina mama na kina baba. Yaani mkishindwa hapa tena itakuwa aibu kubwa. Unasimama hapa mbele ya hichi kiti, mpira huu mzuri sana. Ukishasimama hapa unachukua huu mpira huu unaufanya hivi. Hapo umechukua zawadi yako. Yaani unaurusha utumbukie humo kama mimi bingwa nilivyofanya hapo. Natangaza zawadi. Natangaza zawadi. Zawadi inayotoka kwenye jambo hilo ni zawadi kubwa kidogo. Tukae chini tuone kwa uzuri. Mnasimama usawa hichi kiti hapa. Simama hapa. Simama hapa kwenye kiti. Ni anakaa sio?
Anakaa.
Haya basi kaa. Kaa mama wa kwanza. Kina mama mmekuja wangapi?
Unaingia hapo. Ukiingia hapo.
Rahisi mno. Unapiga tu vitu hapo. Na hii game ina level. Kama watu wakishindwa sana tutakuwa tunawasogezea karibu zaidi. Lakini mkiweza sana tunasogeza mbali. Game zote zina level. Wanaume simameni hapo. Lakini wote sasa ili mpate shabaha nzuri mtakaa kwenye kiti wote kwa pamoja. Ngoja niwawekee sawa. Hii ni michezo. Akili yako ielekeze hapo, jichangamshe mwenyewe, alafu andaa mikono yako kwa ajili ya nani amebeba zawadi? Zawadi hiyo hapo, hayo mafuta msosi, siku mbili tatu nyumbani unapikwa msosi safi kabisa. Mpe mama, amekuwa mtoto. Washapata nani? Pipi umepata tayari kidogo kuchangamka? You fresh. Na wanaume washapata? Haya. Mama umejaribu. Wamekuja wangapi kina mama? Wamekuja wangapi? Basi nisubiri hapo mamangu kwanza. Kila anayekuja naomba alisubiri, naomba hizo biskuti hizo. Kamata hii. Hizo pipi zibakishe za watoto. Akishindwa mtu katie biskuti zake mbili akapumzike. Tutaonana naye baadaye. Atampa mtoto wake. Haya. Twende, mpe dada mwingine. Unarusha ukiwa umekaa vizuri kabisa hapo. Haya, nenda kakae. Naomba wengine watano waje nyuma hapa. Wengine watano waje nyuma hapa. Mama anachukua zawadi zake.
Twende, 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 twende kaka, twende kaka. Mpe biskuti yake, mpe biskuti akapumzike, mpe biskuti. Mwanaume watatu akitoka anaingia kina mama watatu, wanakuja wanaume. Wanaume tumetosha. Wanaume basi imetosha. Wanaume basi imetosha. Mliopo hapo inatosha. Nyinyi bakieni hapo hapo. Twende, twende kaka, twende kaka. Kweli hapa jamani? Hivi inashindikana kweli? Angia kina mama watatu. Alafu atamalizia watatu wa mwisho. Sikiliza, ukikaa hapo tulia, ondoa jazba, usitetemeke, lenga. Mama ingia, mama unachukua ushindi. Kaa hapo ufanye jambo mamangu. Mama unamaliza udhia. Kamata. Kuna nini hapa kwani? Mbona huu mpira hutaki kuingia? Eh? Twende twende brother hapo. Twende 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 twende. Piga jambo. Bingwa huyo! Namna gani pale? Namna gani pale? Alafu usinyanyuke, hicho kiti mbona mnakisogeza mbele? Wakati mama anaendelea na wakati watu wanarusha, tafadhali kama ndo kwanza unafika kwenye muhadhara leo, hapa kuna zawadi ya bure inatolewa kwa kila mmoja, hamna kusimama. Haya, twende twende mwingine, twende mama, twende mama. Wanaume mlibakia watatu tu wa mwisho basi. Watatu tu wa mwisho. Allahu akbar. Twende brother huyo hapo mpe. Maliza udhia huo ndugu yangu. Maliza kesi. Maliza kesi. Leta vitu. Leta kesi, leta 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 tumalize udhia. Twende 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 twende. Imeingia hiyo. Moja, mbili. Twende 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 twende. Hizo dua nyingi sana hizo. Tena ukinyosha mkono mbele zaidi hivi unakwepa. Utakiwa urenge. Bwana alikuwa amemaliza kesi. Twende twende mwamba, twende mwamba. Twende kidume, twende kidume. Mama, mama, kina mama, kina mama, malizeni kina mama watatu. Ngoja kina mama watatu wamalize. Muda nao unakwenda. Kina mama watatu wamalize. Kina mama watatu malizeni, kina mama watatu malizeni, kina mama malizeni. Kina mama malizeni. Kina mama, kina mama, acha malize kina mama wawili. Acha malize kina mama wawili hao. Tena mmesogezewa hapo. Maliza mama, mama chukua zawadi zako. Twende mama. Takbir! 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 Hebu mama njoo mara moja, njoo mama. Njoo mama. Haya mama, sema sema, raha sio raha. Umependeza.
Imependeza,
Ulikuwa na wasiwasi wakati unaanza mchezo?
yaani moyo ulikuwa unadunda.
Lakini umeshinda. Hongera sana mama yetu, hongera.
Asante.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Unaitwa nani?
Naita Bahati Mohamed.
Bahati Muhammad. Umejisikiaje sasa labda baada saa ya kuwa mmoja wa watu ama waumini wa Kiislamu ambao wamehudhuria katika jambo hili adhimu kabisa, hasa kuweza kusherehekea katika sikukuu ya Idi? Unajisikiaje?
Yaani nimejisikia raha sana. Najiumuzeni, naomba warudie tena, tumejisikia raha sana kwa watu wa Namtumbo. Nimejisikia furaha sana na tumefarajika sana.
Asante.
Haya.
Mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, hivyo ndivyo ambavyo mwanamama huyu amemalizia.
Twende ile zoezi. Vijana wa kasida jiandaeni, tunahitaji burudani kidogo wakati tunakwenda katika penati. Wazee wetu wale wa miaka 70 80, jiandaeni kwa ajili ya kwenda kupiga penati golini kule.
Asimame mtu mmoja kule azuie isije ikapaishwa.
Tazama hapa mapita. Daja mwingine hakikisha unaweka kwenye nani? Hii imekaa sawa. Ah, piga Sheikh. Mwingine hapo jamani, simliona mwenzenu nilivyopiga lile shuti moja tu. Imo, nanyi pigeni vile vile. Majaji mnasemaje? Ni kama goli la Aziz Ki na Mamelodi au? Eh? Ngoja kwanza, sikiliza huko. Haijagonga jiwe, sio kweli. Mpe arudie tena. VAR imekataa. VAR imekataa. Haijagonga jiwe bwana, huu umegonga huu pembeni. Unaona bwana? Hiyo goli la Aziz Ki na Mamelodi. Jiwe nimelitoa kabisa, hatutaki utata sasa hivi. Aleta vitu. Hapo hapo sawa. Imekaa vizuri. Chukua sasa. Ndio imepita. Iweke sawa. Takbir! Haya. Ashatolewa hao na goli lao la mwanzo lile la shida shida. Twende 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 kaka, twende. Twende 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 twende. Piga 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 pia, chukua ushindi huo. Chukua zawadi hiyo. Haya. Mwingine asirudie mtu ambaye ameshapiga tayari. Huu mpira unapokana tulipochora pale. Tumechora wapi? Sehemu ya kupigia. Twende kazi. Kachukua huyo. Semeni shida nini? Ni mbali au sisitiza kuchora hapo, sisitiza kuchora sehemu ya kupigia hapo. Haya, ikishindikana tena kwenye mchezo mwingine. Kina mama jiandaeni kwa ajili ya mchezo wenu sasa. Rudini nyuma, mwacheni mtu nafasi ili apate kurudi na kujipanga. Haya, twende twende twende. Piga pale Sheikh, piga Sheikh, twende. Twende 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 twende. Sheikh. Sheikh, jinsi ulivyojitega vile kweli. Mwamba. Huyo anarudia. Piga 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 piga. Piga. Hajapiga. Hajapiga, mwache apige. Hajapiga, mwache apige. Piga uchukue nani? Huyo kapiga nje kabisa. Takbir! Takbir! Unaona hilo goli halina utata. Halina haja, halina shida. Mambo vipi? Uko vizuri? Unaitwa nani?
Abdul Saidi.
Abdul Saidi. Umejishindia leo sio? Mambo yanasemaje? Vipi, ulikuwa na wasiwasi sana wakati unaenda kupiga?
Leo kuna wasiwasi lakini nikamwomba Mwenyezi Mungu nishinde.
Na Mungu amekukubalia dua yako. Mambo mazuri basi. Mchuzi nyumbani fresh kabisa leo. Na hii utakunywa uhakika eh? Uhakika? Haya, poa poa, hamna noma. Haya, sasa watu wote kaeni chini. Naomba turudi kule. Naomba sasa twende kwenye orodha wazee wetu kina mama, kuna mchezo wenu hapa maalum kwa ajili yenu.
Rudini huku kina mama, kaeni chini tuchague watu twende kwenye michezo mingine. Pate faida. Wakati watu kaeni chini, kaeni chini. Madrasa dakika 5 mpaka 7, burudani kidogo watu wafurahie siku ya leo, alafu tuende moja kwa moja katika nani kule. Madrasa, ustadhi, tunaomba vitu hapa dakika 5 watu wafurahie, alafu tuende moja kwa moja katika kule. Karenga na kurudishia. Madrasa kaswida, watu wakae vizuri, wakae chini tuendelee.
Mpenzi mtazamaji bwana, niko na Sheikh Kinyogori, MC wa tukio la leo. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Pole kwanza kwa majukumu.
Mambo yamekuwa ya moto, si mchezo. Naona watu wanafurahia, mnafurahia sherehe za Eid el-Fitr, Eid el-Hajj. Mashallah, ndio mambo tunakuja vijijini huku. Nina Mtumbo, nina Mtumbo huku. Na Mtumbo ni yani katika mkoa wa Ruvuma, wilaya moja katika wilaya zake ndio wilaya inaitwa Namtumbo. Hapa ni uwanja huu unaona umezungushiwa, wanaita uwanja wa Taifa. Lakini ukitoka huko pembeni ni maporini, maporini. Walikuja Wakristo hapa wakafanya mihadhara, wakaritadisha sana watu, wakabatiza sana watu, wakawatoa watu katika Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna uwezeshaji wa matukio ya Kiislamu kupendeza kama hivi hakuna. Sasa tumekuja safari hii alau tunajaribu kidogo kutengeneza michezo kama hivi, tumejikusanya kusanya, tumepata vijizawadi, mafuta, sukari, ngano na nini kuwapa hapa kina baba kina mama. Unaona katika sherehe ya Eid kama hivi vijana wanacheza, wanapata zawadi, wanafurahia, wanashukuru, alhamdulillah. Uislamu umekuwa umepata nuru, ni kijijini sana huko.
Hii inatupa taswira gani kwa Waislamu hasa ambao wako hapa Namtumbo?
Kwa sababu hapa Namtumbo wanahitaji sana kufikishiwa ujumbe, wanahitaji kuzinduliwa, wanahitaji kukumbushwa majukumu yao, kwa sababu ni wachache, lakini pia bado hawajakamata vizuri majukumu yao na kuyafahamu. Lakini pia Waislamu wa nje walioko mbali waangalie maeneo kama haya, watu mna namna, huku ndo maeneo pa kujenga madrasa kubwa kubwa, ndo maeneo ya kujenga shule kubwa kubwa za Kiislamu, watu ambao wanajiweza, ni maeneo ambayo wanatakiwa kuyatazama. Tumekwenda kuna vijiji, nafikiri wataona huko mitandaoni kama Lumecha kule na Mabengo, ni maporini kabisa. Tumekwenda kama kule na Mabengo, kuna sehemu panaitwa Msalaba Mkuu, ni msalaba tu mkubwa unaoonekana katika mlima, umewekwa katika mlima mkubwa, umesimamishwa msalaba mpaka kijiji kinabadilishwa jina, kinaitwa Msalaba Mkuu. Kwa nini? Kwa sababu ya mambo hakuna. Lakini siku ya Idi kama hivi leo, vitu kama hivi vikipatikana, watu wanakuwa katika wakati mzuri. Uislamu unaamka, si unaona watu wanasherehekea, unaona watu wanashangilia, unaona watu katika raha, ndio vitu vinavyohitajika hivi inshallah. Basi waliokuwa nje,
mimi nikwambie Sheikh Kinyogoli, tutarejea tupate burudani kidogo. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona ni watu wa madrasa ambako muda si mrefu tunaenda kupata kaswida bora kabisa ambazo zitatoka hapa, lakini nipo na shekhe hapa. Shekhe ndio ambaye ataenda kutupa burudani siku ya leo. Madrasa iko hapa na kama unavyoona maandalizi bora kabisa yanafanyika. Nikwambie tu MC anatangaza na moja kwa moja tunaenda katika kasida inshallah.
Ala Muhammad. Ewe Mola, tunakuomba utusamehe ni madhambi zimenyongeka, hali zetu zimenyongeka, ewe Mola. Ewe Mola, tunakuomba utusamehe ni madhambi yetu, hali zetu zimenyongeka, hali zetu zimenyongeka, ewe Mola. Ya maradhi ya Habiba, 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 ya maradhi. Ya maradhi. Almushafa fil wara. Almushafa fil wara. Almushafa fil wara. Allah almushafa fil wara.
Allah المشافى في الورى. الله المشافى في الورى. المشافى في الورى.
Umependeza Sheikh.
Sasa mgeni rasmi, sasa hiyo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku leo, lazima nipendeze kwa sababu ni siku yetu leo.
Mbona tulieni basi, twende taratibu. Hapa ni shwari.
Siku yetu.
Sasa hivi sasa
Siku yetu lazima tupendeze.
Sawa sawa, anaitwa nani?
baada ya mtu akishindwa kujibu swali langu anaondoka,
Mimi naitwa Yasin Ibn Maulidi Kinonono.
Sawa sawa.
simpi zawadi yoyote.
Naam.
Kama umekubali nikuulize, kama hautaki ondoka kabisa, kwa sababu sasa tutakuwa nawapa zawadi watoto ambao hawataki kujibidisha madrasa, hawataki kusoma Qurani.
Unazungumziaje labda haya ambayo yanafanyika hapa baada ya kukusanya Waislamu wenzetu na kuweza kuwataja maneno ya Allah, lakini pia kuwashindanisha katika matukio tofauti tofauti, ili mradi tu watu wasiwe sehemu zile zenye maasi.
Hiyo itakuwa sababu. Wewe unaitwa nani?
Unalizungumziaje hili?
Kwa kweli kwa upande wangu nimekuwa kiongozi wa taasisi ya BAKWATA, lakini pia kwa mara mwanzo tunaipongeza taasisi hii kwa kuweza kuhudhuria sehemu kama hizi na Waislamu wote baada ya kufanya maasi, lakini wakusanyika sehemu moja wakawa wanamtaja Mwenyezi Mungu na wanapata mafundisho Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kaini. Kaini mtoto wa Adam. Una miaka mingapi? Una miaka 6. Ushawahi kuswali? Ushawahi kuswali?
Binafsi na kwa niaba ya wenzangu wote Waislamu wote, nafikiri jambo hili tumelipokea kwa uzuri na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tena kwa mwaka mwingine ama kwa siku zingine tena tuwe na zoezi kama hili, ili umma wetu uweze kujua siku kama hizi nini kifanyike na nini tunatarajia kufanya kwa baadaye.
Alhamdu unaijua? Hebu isome.
Sawa sawa. Hili lilishawahi kufanyika hapa Namtumbo?
Kwa mara ya kwanza kama kiongozi pia niseme ni mara ya mwanzo kabisa kwa safari, na halijawahi kufanyika zoezi kama siku kama hizi, watu wanacheza mipira na vitu vingine, watu wanaenda kuzini wake za watu na wafanya mambo mengine ambayo yamekuwa kinyume na utaratibu wa Mwenyezi Mungu, lakini kwa hili ni mara ya kwanza na kutolewa zawadi kama hizi na watu wakawa na moyo tukio kama hili, basi kwa kweli kwa niaba ya watu wengine tumelipongeza sana jambo hili.
Mwaka huu hapa. Sasa kiukweli, ukimwona huyu mtoto huyu mama yake hata mapenzi ya kusoma Qurani anayo, lakini huyu kuna shida kwa wazazi wake, wallahi akokotezi mtoto kusoma dini, lakini angalie mapenzi,
Unamzungumziaje kiongozi wetu, mufti wetu? Una neno gani la kumwambia Mufti Abubakar Zuberi?
Naam, kiukweli lazima niseme kweli mufti wetu lazima apongezwe na tunamtakia safari njema ya kazi zake, na pia tunamuunga mkono kwa juhudi zake, kwa sababu haya mambo yalikuwa hayapatikani wakati wa nyuma, lakini baada ya kuja kiongozi wetu ndio anafanya matanuzi ya kuweza kuwatanua wahadhiri kama vile, na tunamwomba mufti wetu aendelee kufanya zoezi kama hili na kuwatuma wahadhiri kama hawa ili waweze kutoa faida kama hizi tena.
alafu tunaona anaghani kabisa. Chukua zawadi yako hii, nenda kakae. Unaona anaghani kabisa, maana yake anasindikizwa akipata walimu wazuri. Ni imamu mkubwa sana. Jina lako unaitwa nani? Nani? Wewe unashabikia timu gani? Anasema yeye anashabikia Yanga.
Naam.
Anasema anashabikia Yanga.
Sasa nikikupa niseme nafasi tatu za kuweza kuwasalimia wale uwapendao.
Hawa Waswahili hao. Wallahi sema tiara. Huyu hata kama ni ukimuuliza namba 1 nani anakwambia Diarra.
Hebu tuwasalimie wale ambao uwapendao.
Nafasi tatu nafikiri jambo la kwanza napenda niwasalimie watoto wangu, lakini pia jambo la pili naomba
Namba 2 nani anakwambia Kibabage. Jina Kibabage au itakuwa namba 3
Wako wapi watoto?
watoto wangu wapo nyumbani kwa sasa hivi, nipo hapa, lakini wapo wakiwa nyumbani pia na wasalimia wakiwa nyumbani.
Omari, umeona anafanya yaani anajua kila kitu kabisa. Namba 4 nani?
Lakini watu wa pili wake zangu pia ni pamoja na familia nzima hizo.
Anasema baba. Hebu swali.
Lakini watu watatu ni watu wote ambao wananifahamu mimi na wananizunguka hapa ninapozungumza, pia nawapa salamu zaidi kwamba washerehekee Eid kwa uzuri na mtaje Mwenyezi Mungu kwa uzuri.
Wewe ni Muislamu? Muislamu? Unasema kweli ni Muislamu?
Na Mtumbo dini imeenea?
Baba dini gani?
Namtumbo dini imeenea, kwa sababu isingeenea hata nyie msingeweza kukuta watu kama hivi.
Baba yako dini gani?
Sawa sawa.
Mama yako dini gani?
Nimeona watu wamefika wengi na wazee pia na watoto na kadhalika.
Sasa wewe ni Waislamu? Kweli?
Labda sasa wito wako kwa Waislamu katika mikusanyiko kama hii ambapo tunamtaja Mwenyezi Mungu, tunamtaja kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nashukuru kama Waislamu, nenda kakae. Unaitwa nani?
Leo imekuwa faida kwa wanamtumbo baada tu ya kuona kwamba watu wametolewa katika yale maasi, na nyinyi pia kama viongozi tumeshirikiana vyema katika hili.
Ukisikia Rahim utamwita nani?
Labda wito wako kwa wananchi wa Kiislamu.
Hujafika wewe.
Niseme wito wangu kama kiongozi wa taasisi pia, na naomba taasisi zingine tushikamane katika hili wa kuungana pamoja, kwa sababu leo pia ilitakiwa tuwe taasisi zote hapa, lakini kwa sababu ni jambo la mara ya kwanza, nafikiri baadhi ya taasisi zingine hazijahudhuria mara hapa, lakini mimi kama kiongozi wa baraza nahakikisha kwamba awamu nyingine tutajitahidi kuunganisha taasisi zote na kukaa sehemu moja ili kuwa Namtumbo iliyokuwa safi inayojua jambo moja la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kujijua ujue. Yake Rahim leo jina la hapa Mwenyezi Mungu kuombewe tena ndugu yangu. Haya mambo yako. Unaitwa nani?
Na mpenzi mtazamaji, baada ya kusikia maneno mazuri kabisa yenye hikma na busara kutoka kwa kiongozi kutokea taasisi ya BAKWATA hapa Namtumbo, ameeleza mengi, lakini sasa hivi ni zoezi maalum ambalo linaendelea kwa wazee kukimbia katika uwanja mita 100 ili waweze kujipatia zawadi.
Jamani, zawadi zinatolewa kwa mshindi wa kwanza. Kapata daftari tatu hizi. Penye tatu. Penye tatu, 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 tatu. Lete na hizi tatu. Itakwenda ukingoni tena hapo.
Je, wataweza?
Lete madaftari matatu.
Hebu njoo nikusikilizishe wazee wanasemaje.
Shika hizi hapo zinani zawadi. Kalamu za kina penseli ni tatu, kalamu za wino zinakuwa tatu, lakini hizi Ufresh zinakuwa tatu, madaftari haya makubwa ya shuleni watoto yanakuwa matatu, na pamoja na chupa ile ya mafuta ya kula kwa ajili ya kupikia mchuzi nyumbani.
Kinyogori ndio.
Hawa watu watano wanakwenda kuonyeshana kivumbi katika mbio fupi za mita 100 kutoka goli lile mpaka goli hili.
Salamu alaykum. Unaitwa nani?
Kumbuka hizi ni mbio za watu wazima, na kila mmoja anahesabiwa pointi zake kutokana na umri wake. Yaani kila mmoja anahesabiwa pointi zake kutokana na umri wake. Una miaka mingapi?
Na miaka 45.
Huyo 45. Kaka?
52.
Huyo 62. Mheshimiwa, miaka mingapi?
Mimi miaka 52.
52. Mzee miaka mingapi?
Bana, kama unavyosikia bado inauliziwa kwa watu hapa.
Miaka 70. Kaka, miaka mingapi?
Je, wataweza?
Miaka 60.
Unawasikia?
Mzee kama ameingia kwenye mashindano kapata pointi 5 tayari, zinaanza kuhesabiwa.
Unasikia Sheikh Sheikh Kimweli, kwa hali ilivyo hawa wazee tunavyowaona,
Tunaomba njia hapa sasa, tuende tukaangalie rudia. Mzee, twende tukawaonyeshe kazi. Twenzetu. Twende tukawaonyeshe kazi.
wakishinda hivi
Kaeni hapo chini.
hakuna
Kaeni chini mnaangalia kule tu. Kaeni chini mnaangalia kule. Nenda kule, nenda kule mnaangalia kwenda kule juu.
sawa. Mpenzi mtazamaji, twende pamoja tukaangalie zoezi maalum ambalo linafanyika.
Nenda kule mnapoenda kule, muondoke kule, mnaangalia kule.
Nikwambie tu haya yote yanaletwa kutokana na mdhamini mkubwa kabisa wa Ustaz Shafi Online TV, lakini pia Swiratwa Online TV. Tuko hapa kukuhabarisha kile ambacho kilichokuwa bora.
Haya, twende pole kule. Pole pole.
Langu jina ni Ramadhani, lakini pia nyuma ya kamera haya yote mazuri yanasababishwa na Mohamed Pango.
Sasa nyinyi msiende. Nyinyi watangazaji msiende kule kwenye goli. Tunataka tusikilizane.
Sisi tunaelekea kwenye tukio kwenda kuangalia, je, watashinda, na wakishinda nini watasema.
Tunatamani nyinyi twende kule, kaeni hapa hapa mtizamane. Tukaone kigumu leo.
Twende pamoja ili nikulete kile ambacho kilichokuwa bora.
Naomba yule kina mama, naomba na yule kuku walete hapa.
Lakini pia kuna zoezi la kuku la kina mama. Je, na wao kina mama itakuwaje? Twende pamoja nikwambie tu, lakini yote yanafanyika kwa sababu ya Eid ambayo imefanywa leo sikukuu maalum kwa kuwakusanya Waislamu kuweza kuwapa maneno mazuri, maneno ya hekima, lakini pia kutaja sifa za kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na yule mnapomjua kaeni chini sasa, wenyewe wanakuona. Wote kaeni chini, wote ngojeni, kaeni chini. Tutapiga kelele sana. Jamani, mimi nasimama nitaharibu muda unaisha.
Inshallah twende tukaone zoezi.
Yuko vizuri? Yupo ngangari? Ngangari kinoma? Haya, nilitoa kanuni za shindano hili kabla bado hawajaanza kushindana. Nafikiri mlinisikia vizuri, si ndio? Mzee tulimpa ofa kama atafika katikati ya huu mnara wa spika, yani katikati ya uwanja kabla wengine hawajamaliza kule, atakuwa ndiye mshindi wetu, si ndivyo? Sasa namuomba Bwana Adamu atuambie wa kwanza kumpokea kule golini alikuwa ni nani? Kwenye goli kule wa kwanza.
Kumpokea kwanza kwenye goli yule pale.
Musa, njoo hapa Bwana Musa Salum. Huyu ndio wa kwanza kupokelewa kwenye goli.
Ndio.
Sasa huyu atabaki hapa wakati tunamtafuta mshindi. Hawa wengine nyinyi mtarudi sasa katika maeneo yenu kwa sababu mmefeli. Wale 1 2 3 sasa rudini pembeni. Na mzee asogee. Na mzee pia tulitangaza kanuni, mmeisikia, si ndio? Tulitangaza, kaeni chini hapa frequency zisome. Haya, nataka nikuulizeni nyinyi ndio mnakuwa majaji. Huyu Bwana Musa kabla hajafika kule golini, mzee alishafika katikati au alikuwa hajafika? Mzee alishafika kwenye mnara wa spika au hakuwa amefika? Sasa ngojeni hapa. Nikamatie hii mic hapa. Kama kwenye ngumi vile, nishikie mic. Sauti nataka isikike. Ladies and gentlemen, nisikilizane. Haya, tunaomba tusikilizane vizuri. Kwa kanuni ambazo tulizitangaza, huyu Bwana Musa amefika mpaka kule katika goli akiwa wa kwanza. Lakini wakati yeye anafika golini kule wa kwanza, huyu mzee yeye alishavuka zamani katikati ya uwanja. Kweli au sio kweli? Wanaosema kweli mkono juu. Bwana, umepata kura 81 81 81 na mzee amepata 85 85 85. And the winner is mzee hapa. Takbir!
Allah.
Mzee ndo mshindi wetu leo. Nilijua jembe litamaliza. Lete zawadi, lete zawadi. Wewe kwa sababu ni mshindi wa pili.
Na mpenzi mtazamaji, hiyo ndo zawadi maalum ambayo inatolewa kwa shekhe hapa, mzee huyo, kwa vigezo vile ambavyo amepatia ndivyo ambavyo vimemsababisha kuwa mshindi. Na nataka nizungumze naye babu yangu hapa. Asalamu alaykum.
Naam.
Kheri.
Naam.
Unaitwa nani?
Namta Juma Tindwa.
Juma Tindwa.
Juma Tindwa.
Nguvu ipo.
Nguvu ipo.
Nimeona.
Umeona?
Miaka mingapi?
Miaka ya 70.
Miaka 70.
Miaka 70.
Umeweza kukimbia?
Naweza kukimbia.
Sawa sawa. Labda unazungumziaje sasa furaha kama hii ambayo umeifanya?
Nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi sana. Kule mimi ni mtu amenadhini.
Lakini pia baada ya kusikia kwamba kuna mashindano ya kukimbia na kucheza mpira, nikasema ngoja mimi niende.
Ngoja nikapate mwili.
Ngoja mimi nilivyokuja, ndio nilivyokuja huko.
Sawa sawa.
Naam.
Unazungumziaje sasa zawadi hizi zinaenda kwa watoto gani au wajukuu?
Na wajukuu ambao wapo darasa la 7 na darasa la 4 na darasa la 3.
Sasa unazungumziaje sasa mashehe baada ya kufanya sasa kwamba leo siku ya Idi kuwakusanya Waislamu sehemu moja, unazungumziaje?
Nafurahi sana na ndio inavyotakiwa. Kwa kukusanya watu kama ndio nafurahi. Kama tungeomba kila mwaka ifanyike hilo.
Inshallah. Tuma salamu kwa watu watatu ambao unawapenda.
Mmoja namtuma salamu ndugu yangu akiwa Jaribuni Mahamba ambaye kwa anaonyesha nani pale gwaride pale. Alafu pia namtuma kwa Zamda Tindo akiwa Dar es Salaam, na watatu akiwa Sofi Tindo akiwa Minazini.
Sijamsikia bibi?
Bibi, okay. Haruna Tindo, Haruna Rajabu ndio mke wangu.
Inshallah basi nikutakie kila la kheri.
Naam.
Inshallah. Mpenzi mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo amemaliza shekhe wetu hapa, ndio mshindi wa kwanza katika zoezi letu la kwanza la kukimbia baada ya kukidhi yale ama vile vigezo ambavyo vimetajwa na mashekhe. Ili nikwambie tu linafanyika kwa ajili ya dini na pia linafanywa kwa ajili ya kuazimisha sikukuu ya Eid ambayo imefanywa leo ambako inafanywa hapa Namtumbo mkoa wa Ruvuma. Sisi naam, na ulikuwa na neno la mwisho babu?
Na wa mwisho wale nawatakia Waislamu wote ambao waliohudhuria hapa mwakani, Mungu akipenda tumtakie heri na heri, kila na heri. Huyu Sheikh Sherifu aje tena ili tupate kupata zawadi ya mambo mengine.
Mpenzi mtazamaji, bado zoezi linaendelea na sasa hivi ni zoezi maalum kama unavyoona. Mpenzi mtazamaji, kameramani wangu yuko vizuri, anakuoneshea kila tukio. Wamama hawa ambao wamama ambao nao pia wapo katika zoezi maalum la kukimbia. Je, wataweza Namtumbo? Tuko wilaya ya Namtumbo mkoa wa Ruvuma ambako mambo mengi yanafanywa hapa kwa ajili tu ya kuadhimisha Eid bora kabisa, Eid Mubarak. Wallahi hii ni raha ambayo inafanyika hapa Namtumbo, kwa sababu mambo mengi ambayo yanafanywa hapa ni kwa ajili ya kuzuia watu, kuwanasihi watu kwamba wasiende sehemu tofauti katika maasi, bali tunakutana hapa kwa ajili ya kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kuzitaja zile sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na utukufu wake. Kama ulivyoona mwanzo, zawadi zimetolewa kwa wazee, lakini pia zawadi zimetolewa kwa vijana na wamama tofauti tofauti. Nikwambie, endelea kusubscribe, like, comment na kushare. Tuko hapa mwanzo mwisho na hatutoacha kuliacha tukio bwana. Lakini pia ngoja kwanza tujaribu kuongea nao kabla baada ya mazoezi. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwema.
Kwema.
Unaitwa nani?
Asha.
Miaka mingapi?
Na miaka 24.
24. Na kuhifadhia hiyo. Asalamu alaykum.
Hapa ngeni mstari vizuri.
Haya, ngoja wanawekwa sawa kwanza. Ehe, mazoezi bwana. Kama unavyosikia sauti kwa mbali, watoto wanatakiwa kutolea, lakini pia wamama hawa wapo kwa ajili ya kukimbia. Wallahi hichi ambacho kinaenda kufanyika, wamama je, watakwenda watashinda? Je, watayaweza haya? Endelea kusubscribe, endelea kutazama. Wanahesabiwa dakika kama unavyosikia, wa kwanza kufika katika zoezi moja linahitajika, 1, 2, 3 inahitajika. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona wamama hawa wallahi, hebu tazama wamama hawa.
Mshindi mshindi huyu hapa, mshindi wetu wa leo. Dada yangu umesema unaitwa Mwahija Bihawa Yasin.
Ndio.
Aha. Hebu ukiangalia pale unaona kuna vijana zaidi yako, si ndio?
Ndio.
Lakini umewapiga bao wote. Siri nini ya ushindi wako?
Siri ya ushindi wangu na mbio kali
Sana. Alafu kambi yako ya mazoezi inatisha, una mbio kali sana. Hongera sana kwa ushindi wako. Leta zawadi, leta zawadi, leta zawadi, leta zawadi. Anasema siri ya ushindi wake, ana mbio kali sana, yuko tayari kushindana. Haya, kama hicho cha kwanza, hicho cha juu sasa. Hicho ni kitabu cha dua za usiku na mchana, ni kitabu cha dua za usiku na mchana, utaenda utasoma. Kama kinachofuata, Hicho ni kitabu cha majosho ya wajibu, yani majosho yote yale anayotakiwa kuoga mwanamke. Pata kalamu hizi hapa tatu za wino kwa wale ambao watatumia, kalamu tatu za mkaa kwa wale ambao watatumia. Nimekupa na Ufresh hizi hapa tatu kwa watoto wako wale watatu, na wenyewe wapate nafasi ya kunufaika. Lakini hapa jikoni leo mambo yatakaa vizuri kwa ushindi wako, kwa sababu umekimbia kama Usain Bolt, umetisha. Sasa hivi wewe nenda kafurahie na Idi yako leo iwe nzuri, mashallah. Nenda mama yangu, sema mashallah. Naomba mikanda ya biskuti hiyo. Zishaisha? Basi nisaidie kuzigawa tatu tatu. Haya, twende kwa mshindi mwingine, twende pale. Twende kwa mshindi huyu. Wanaume tuliwakazia, lakini kina mama wapate kidogo. Basi mashallah, Mungu afanye wepesi. Zawadi yako hii. Haya, na wengine na wengine.
Naam, hivyo ndivyo ambavyo mshindi. Mimi nataka nizungumze na mshindi moja kwa moja ili atuambie kipi ambacho amefarijika nao. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Majina unaitwa nani?
Naitwa Bihawa Yasini Komba.
Bihawa Yasin.
Komba.
Umejisikiaje sasa kwa mshindi, lakini pia kwa mbio ambazo umezifanya baada ya kuona kwamba kulikuwa na vijana wenza vijana zaidi? Unajisikiaje?
Unasema bado sijakuelewa.
Unajisikiaje ushindi ambao baada ya kushinda madaftari pamoja na penseli na kalamu?
Najisikia vizuri.
Kweli?
Ndio.
Unafanyaga mazoezi kweli ya kukimbia?
Ndio nakimbia.
Unakimbiaga? Nyumbani? Ndio maana leo umeweza kuwashinda. Hebu tupe siri kwanza ya ushindi.
Sio ushindi, si ndio unafanya mazoezi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV. Unaweza ukashangaa maana makoti jioni yote wallahi, Namtumbo kuna baridi na hali ya baridi ndiyo imetusababisha tuvae makoti fulani hivi. Assalamu alaikum mwalimu.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kheri kabisa.
Alhamdulillah, vipi?
Bana, tulikuwa na MC wetu katika mwanzo wa mchezo, lakini pia yote na yote mwanzo pale tulizungumza naye, lakini nikasema hapana, lazima mwishoni nimalizane naye. Mwalimu, tumefanya ili ambalo mmelifanya kwa aina yenu na kwa uwezo ambao Allah amejalia kheri. Labda sasa hebu tuizungumzie safari ilivyokuwa mpaka kufikia sasa.
Safari bwana, alhamdulillah ilikuwa safari kweli, kwa maana ya safari.
Ndio.
Na hii safari imeanzia mbali, wale wafuatiliaji wetu katika vyombo mbalimbali waliona tulianzia vijijini Singida huko.
Ndio.
Lengo ni kuzindua, kuamsha jamii ya Kiislamu na tumefika huku Songea sasa, lakini ni vijijini huku Namtumbo na vijiji vingi vingi hivyo vya kati tulivyopita, yote ni kwa ajili ya kuzindua umma, kutangaza Uislamu. Unajua maisha ya dunia ni yenye kupita, lakini ni mchezo na upuuzi.
Ndio.
Kuna kazi inatakiwa kufanyika kwa ajili ya kuwazindua watu wamjue Mungu, wajue thamani ya Uislamu na vitu mfano hivyo, na ndicho tunachokifanya hapa. Kwa hivyo na leo kwa sababu ni siku ya Idi pia, kwa sababu huku ni vijijini, watu hawana pa kwenda, hawana mambo ya kufurahia furahia, tukaamua kufanya jambo kama hili kama walivyoshuhudia, walivyoona, kwa ajili ya kuwafurahisha. Na kweli raia wamefurahi, Waislamu wamefurahi, na sio kwa Waislamu wamefurahi, michezo imekuwa mingi, imependeza mashallah.
Sawa sawa. Kwa nini mlichagua Namtumbo?
Namtumbo haina maana kwamba labda tulitoka huko tukasema Idi tutakuwa Namtumbo, isipokuwa Namtumbo imechukuliwa kwa sababu hii ni ziara maalum kanda za nyanda za juu kusini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni ziara maalum huko. Unajua sisi tunapokea taarifa kwamba maeneo fulani wanakwenda watu, dini inaharibiwa, watu wanapotoshwa, watu wanaritadishwa, wanatolewa katika Uislamu kwa sababu ya vitu mbalimbali.
Ndio.
Kwa hiyo tunafika maeneo kama haya kwa ajili ya kuleta ule uhai wa imani.
Sawa sawa. Nikushukuru. Ama kuna neno lingine Sheikh? Naona kama kuna neno.
Mimi sina ziada zaidi, ni kusema tu, unajua mimi napenda sana kuwakilisha kile ambacho kinatuhusu au tulichokuwa nacho kwa watu wengine.
Ndio.
Niwaambie watu wanaotufuatilia.
Sawa sawa.
Mwingine anakuwa labda yeye hana nafasi ya kufika vijijini kama huko, lakini Mungu kamjalia uwezo mkubwa sana wa kifedha.
Ndio. Sawa sawa.
Kuna uwezo mkubwa sana wa kifedha, ni kiasi cha kutafuta. Nambari zetu sisi zinajulikana, lakini tunatakiwa tupate fursa ya kusaidiana. Mfano kama hapa hivi vijizawadi ni visenti vidogo ambavyo tumejiminya wenyewe mifukoni tukanunua tunawaletea hapa. Lakini unaonaje Idi kama hivi hapa, mfano tungechinja ng'ombe watatu wanne tukawagawia raia nyama kwa ng'ombe tutakazochinja hapa, kungekuwa kuna mazawadi michele, kungekuwa kuna zawadi. Hao watu wanahamasika na mambo ya kidini yanakuwa hai. Kwa hivyo niombe tu watu ambao wanatufuatilia na wanatuona katika maeneo tofauti, jambo hili ni kubwa kama hili, washiriki wajue na wao wanashirikiana na sisi katika hivi na katika vipi katika hili na sisi inshallah.
Sawa sawa. Mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, mwalimu amezungumza hivyo kwamba wewe tajiri, wewe ambaye ulijaliwa uwezo wa aina yote, basi kuweza kuwasilisha chochote kitu ili kuweza kuendeleza dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza kuchangia kwa namba hizo ambazo Unaziona hapo, lakini mwalimu, hebu watajie namba ambazo wengine wanatamani sasa kukifanya.
Mimi binafsi ambaye nashirikiana na wenzangu katika kuyaendesha haya mambo na katika harakati watu wanafahamu, lakini nambari zangu ni 0757 13 61 61, yani 0757 13 61 61, na ukiziandika kwa maandishi hapo wataona, inshallah tutawasiliana inshallah.
Basi nikushukuru. Inshallah namba za simu hizo umezipata hapo 0757 13 61 61. Hizo namba ukipiga basi moja kwa moja utakutana na mwalimu Kinyogori. Nikwambie kutokea hapa Namtumbo, mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Namtumbo, sisi tuseme wailalika.